Watu ambao wananipiga vita mimi ndio wamewachagua wanichunguze mimi. Wewe uone hapo kuna haki hapa? Na ndio maana mimi nailalamikia na nimeipinga kabisa hii tume.
Taratibu gani sasa umechukua umepinga?
Mimi nimeandika barua. Kwanza nimeandika kwa mujibu wa katiba, natakiwa niwaandikie barua viongozi, yani baraza la wazee la soko, nimewaandikia barua. Lakini nimewaandikia barua MUMADA ambao walisimamia, walishiriki kusimamia uchaguzi wetu, nimewaandikia barua. Lakini pia nimemwandikia barua meneja wa masoko. Sawa? Yote nimechukua hatua hizo. Na sasa hivi pia nimeandika barua nyingine ambayo jana wamesaini, wameipokea. Barua nimewaandikia kamati ya soko.
Kitengo kina wanachama wangapi?
Kitengo kwa sasa hivi namba iliyokuwepo na mwisho ilikuwa kuna baadhi ya wanachama walikuwa 168 wale wafanyabiashara ambao wanapokea mizigo yao kutoka mikoa tofauti tofauti wanapoletewa na wakulima. Lakini kuna wasaidizi wetu ambao wafanyabiashara kwa mujibu wa katiba wanatambulika nao pia wako zaidi ya 200. Kwa hiyo kupiga mahesabu inafika na karibia 400 na kitengo cha nyanya kikubwa.
Kitengo cha nyanya huwa mnawapata kwa namna gani? Mnawasajili au?
Tunawasajili. Na nikwambie tu kwamba sisi ofisi yetu tarehe 18 ilikuja ikafungwa na mwenyekiti kwa agizo la mwenyekiti wa soko. Utaona jinsi gani huyo mwenyekiti alivyokuwa mbabe, anafunga ofisi bila utaratibu, kwa sababu taratibu ziko wazi. Kama unataka kufunga ofisi